Nebukadneza akatoa amri kwa vijana watatu wapate kusujudu sanamu na kuinamia na pia kuiabudu. Lakini vijana watatu walikataa kataa kabisa, wakasema hatuwezi kuabudia wala kusujudia sanamu. Wakasema hatuwezi kuabudia wala kusujudia sanamu. Mfalme Nebukadneza akatoa amri kwa vijana watatu wapate kusujudu sanamu na kuinamia na pia kuiabudu. Lakini vijana watatu walikataa kataa kabisa, wakasema hatuwezi kuabudia wala kusujudia sanamu. Wakasema hatuwezi kuabudia wala kusujudia sanamu. Shadraka, Meshaki, Abednego walisimama imara imara, na kwa imani yao kujaribiwa hawakutikisika hata kidogo. Wakasema hata Mungu asipotusaidia hatutasujudia sanamu. Wakatupa kwenye tanuru la moto, wakatoka wakiwa wazima. Shadraka, Meshaki, Abednego walisimama imara imara, na kwa imani yao kujaribiwa hawakutikisika hata kidogo. Wakasema hata Mungu asipotusaidia hatutasujudia sanamu. Wakatupa kwenye tanuru la moto, wakatoka wakiwa wazima. Nasi leo kama vijana watatu, msimamo wetu kweli uko vipi? Au tukitikiswa tikiswa kidogo tunamkana Mungu na kukana imani? Je, twaweza kutetea imani hata tukirushwa kati ya moto? Tusimame imara, kwani Bwana Mungu yupo naye atatushindia. Tusimame imara, kwani Bwana Mungu yupo naye atatushindia. Nasi leo kama vijana watatu, msimamo wetu kweli uko vipi? Au tukitikiswa tikiswa kidogo tunamkana Mungu na kukana imani? Je, twaweza kutetea imani hata tukirushwa kati ya moto? Tusimame imara, kwani Bwana Mungu yupo naye atatushindia. Tusimame imara, kwani Bwana Mungu yupo naye atatushindia. Shadraka, Meshaki, Abednego walisimama imara imara, japo imani yao kujaribiwa, hawakutikisika hata kidogo. Wakasema hata Mungu asipotusaidia hatutasujudia sanamu. Wakatupa kwenye tanuru la moto, wakatoka wakiwa wazima. Shadraka, Meshaki, Abednego walisimama imara imara, japo imani yao kujaribiwa, hawakutikisika hata kidogo. Wakasema hata Mungu asipotusaidia hatutasujudia sanamu. Wakatupa kwenye tanuru la moto, wakatoka wakiwa wazima. Shadraka, Meshaki, Abednego walisimama imara imara, japo imani yao kujaribiwa, hawakutikisika hata kidogo. Wakasema hata Mungu asipotusaidia hatutasujudia sanamu.